Neno ambalo tutaangalia siku ya leo kwamba Mungu hakuliacha kanisa gizani. Mungu hakuliacha, alikaa katika hali ya kuliweka wazi mambo ambayo Mungu anataka kuliambia kanisa sasa wakati huu. Tuangalie kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Msomaji wangu unaweza ukasoma.
Petro wa pili 1 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Tuna lile neno la nini? La unabii, tukiliangalia sana kama taa ing'aayo wapi? Gizani. Neno la unabii ni taa, ni nuru inayotumulikia tusitembee gizani. Masomo haya ya unabii yanatusaidia hasa katika wakati huu wa mwisho. Lengo la masomo haya si kuzalisha wajuzi wa unabii wa vitabuni peke yake. Lengo lake ni kuzalisha waumini ambao wakiwa wamejawa na ujuzi wa neno la Mungu wanaweza kusimama imara katikati ya machafuko ya dunia hii. Wanaweza kuwasaidia wenzao kuona mkono wa Mungu katika historia, na wanaweza kuongoza wengine kwa tumaini la kweli. Haleluya! Wakati tunapoona machafuko, tunapoona mambo ambayo yanaenda ndivyo sivyo, lakini neno la unabii halituongozi kuwa na hofu, halituongozi kuwa na mashaka, linatuongoza kusimama imara. Swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza leo, hivi unabii ni nini? Unabii ni nini? Nani mwenye maswali majibu? Unabii ni nini? Unabii ni nini? Au roho ya unabii ni nini? Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo 19 na mstari ule wa 10 utatupatia majibu. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 tunaendelea kupata majibu. Soma msomaji wangu.
Ufunuo 19 na mstari wa 10 inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndio. Sawa. Sawa.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Sawa.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
Roho ya unabii ni nini? Unajua, natamani tuwe pamoja. Roho ya unabii ni nini?
Ushuhuda wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kile ambacho Yesu amekifanya katika dunia hii na kikaandikwa kinaitwa roho ya nini? Ya unabii. Na ndiyo maana siku ya leo tumekuja kujifunza pamoja. Na unapotoka hapo usio kujiuliza maswali, sasa unabii ni nini? Roho ya unabii ni nini? Unaambiwa ni ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Hebu tuangalie wale ambao wanamsubiri Kristo wanapaswa wafanye nini? Kitabu cha Ufunuo 14:12. Tuone wale ambao wanamsubiri Kristo wanapaswa wafanye nini?
Ufunuo 14:12, neno la Mungu linasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndiyo, hapo ndipo penye subira ya nani?
Ya watakatifu.
Wapi hapo? Wale ambao wanazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ambayo imani ya Yesu ni roho ya nini pia? Ya unabii. Kwa hiyo kanisa hili limeshehenesha mafunzo ya unabii, na mafunzo haya tutaona juma hili mambo kadha wa kadha ambayo tunahitaji kujifunza. Tunapoona mabadiliko, tunapoona changamoto, hatupaswi kuwa na wasiwasi, hatupaswi kuinamisha vichwa vyetu. Tunapaswa tutambue kwamba hizi ni kengele. Swali lingine, ninaweza kumtambuaje nabii? Ninaweza kumtambuaje nabii? Eti nabii anaonekana kwa macho ya kibinadamu? Unaweza kumtambua kwa macho ya kibinadamu? Sikiliza kitabu kile cha Petro ya pili Sura ya kwanza na mstari ule wa 20. Ninaweza kumtambuaje nabii? Ninaweza kumtambuaje? Petro wa pili 1 mstari wa 20.
Inasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
ndio, Ndio, endelea.
21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walionena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo unabii ni kama mtu anaweza kaamka asubuhi ameota ndoto akaja akasema jamani nimeona unabii. Ndivyo ilivyo?
Hapana.
Unabii uliletwa kwa mapenzi ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Ya Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Sio mtu anaweza kanyanyuka tu asubuhi ameota mandoto akaja akasema jamani nimeota ndoto, nimeona. Na nabii lazima atii neno la Mungu. Lazima asimame akijifunza neno la Mungu. Haleluya. Nabii yeyote anayesimama anasema mimi nabii, alafu anapingana neno la Mungu, huyo sio nabii wa nani? Maana unabii haukuweza popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Maana leo duniani kumeibuka manabii wengi, tena wanajiita nabii mkuu, wana unabii. Sikiliza, huyo anayesema ni nabii au nabii mkuu, lakini yeye anapingana na neno la Mungu. Biblia inasemaje? Isaya 8:20. Isaya 8:20. Isaya 8 mstari wa 20. Inasemaje? Isaya 8:20. Ikiwa mtu atainuka akijiita nabii alafu anapingana neno la Mungu, Mungu anatuambia hivi asubuhi ya leo, ili uelewe. Ukisikia mtu anasema ni nabii, lazima umchunguze kwa viwango hivi. Sikia, soma.
Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Akiinuka nabii anapinga Biblia, anapinga manabii walioandika Biblia, anasema bila shaka kwa huyo hapana nini? Hakuna pambazuko la kurudi kwa Kristo. Maana wako manabii wanasimama leo wanapinga Biblia, wanasema Biblia hapana, imechoka, Biblia hapana, ina hili. Ikiwa wewe unasimama ukipinga Biblia na unajiita nabii, wewe sio nabii wa kweli. Haleluya, haleluya. Au leo hakuna wanaopinga Biblia? Wapo. Mtu anakuambia hiyo sabato imechoka, haipo, imegongolewa msalabani. Huyo anapinga neno la Mungu. Wako watu namna hiyo wanapinga neno la Mungu, na wakati Biblia haijasema sabato imegongolewa msalabani, anapingana nayo. Kwa hiyo asubuhi ya leo, ikiwa kuna mtu anapinga neno la Mungu, huyo mpimeni, mwangalieni vizuri. Ni nabii anaposema Bwana amesema, je, amebuni ujumbe huo mwenyewe? Sikiliza, nabii wa kweli si mtu anayekaa chini na kusema leo nitawapelekea watu ujumbe huu kwa sababu mimi nimeujua. Mungu ndiye mwenye kuanzisha ujumbe. Mungu ndiye anayetupatia ujumbe, sio kwamba mimi nitalala usiku na nikae hapo nikisema Mungu amenipatia, kumbe ni mambo ambayo nimeyaota. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 7, Amos 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Haleluya. Mungu hawezi kusimama, mtu hawezi kusimama kafanya mwenyewe. Biblia inasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri. Kwa hiyo katika mikutano hii tunamsubiri Kristo, lakini Kristo amefunua siri zote za wakati ujao na tuko wazi, maana unabii umetufunulia. Haleluya. Hii inatufundisha kanuni tatu. Mungu ndiye anayemwita nabii. Mungu ndiye anayemwita nani?
Sio nabii anajiita au kujifanya. Mungu ndiye anayemwita nabii. Namba mbili, Mungu ndiye anayempa ujumbe. Nabii yoyote anayesimama, Mungu ndiye anayempa ujumbe. Si kana kwamba atasimama yeye na kusema mimi nimesema. Mtu wa namna hiyo sio nabii wa kweli wa Mungu. Anayesema mimi ni nabii, kwanza amejifanya. Alafu namba mbili anasema haya anayosema ni ya kwangu, huyo sio nabii wa kweli. Namba tatu, nabii anatakiwa kupeleka ujumbe wa Mungu, si mawazo yake mwenyewe. Nabii anapaswa kupeleka ujumbe wa Mungu, lakini sio mawazo yake mwenyewe. Ukiona nabii analeta maneno yake mwenyewe, huyo sio nabii wa kweli. Swali, nabii wa kweli anapaswa aweje? Au nabii wake aupate wapi? Naomba mkono. Tunajifunza. Naomba mkono. Akilala tu usiku, akiamka asubuhi anasema jamani, Bwana amenionyesha. Tena kuna masauti wanatumia, Bwana amenionyesha. Ni nabii wa kweli? Nabii wa kweli chanzo chake anakipata wapi? Jamani, hakuna hata mmoja amefahamu hii. Ndio mzee. Nabii wa kweli chanzo chake lazima kitoke katika neno la nani? Maana tumeona nabii wa kweli lazima vyanzo vyake vitoke kwa Mungu, si kwa maneno yake mwenyewe. Sikia, Mungu alimwambia Yeremia, ukisoma Yeremia, msomaji wangu, sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7, tutaangalia tena. Maana kwani niseme hapa kwa kina kidogo, ni kwa sababu ulimwengu leo umechanganyikiwa kwa masuala ya kiroho, wanaibuka ibuka, wanainuka watu wakijiita ni manabii, tena manabii wanakazana kweli, na watu wa Mungu wamevuta kukimbilia huko. Lazima tujue, maana Biblia inasema kwamba tusiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho. Maana sio kila roho inayoibuka leo ni roho wa nani? Tuzijaribu kwa mujibu wa waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa kwanza. Tusiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho, maana sio kila roho. Hebu tuangalie hiyo kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 7 inasemaje?
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema.
Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia, si kana kwamba alijipanga kusema, bali neno la Mungu likamjia. Ehe.
Kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua.
Neno la Mungu pia Yeremia anamwambia tangu sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Swali, Yeremia alijifanya au aliwekwa na watu au aliwekwa na nani?
Aliwekwa na Mungu.
Aliwekwa na nani?
Amen.
Aliwekwa na Mungu. Ayaseme maneno yake mwenyewe. Endelea.
Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
Kwanza Yeremia alipoambiwa akasema, Bwana siwezi kufanya nini?
Kusema.
Siwezi kusema, mimi ni mtoto. Ehe.
Lakini Bwana akaniambia.
Bwana akamwambia nini?
Usiseme mimi ni mtoto.
Akaambiwa, sikia, mimi ndiye nayesema ndani yako, usiseme wewe ni mtoto. Endelea.
Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
Biblia inasema utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Endelea.
Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Haleluya.
Amen.
Yeremia alitumwa aseme maneno yake mwenyewe?
Hapana.
Hivi leo kuna watu wanajiita manabii wanasema maneno yao wenyewe au hawapo?
Wapo.
Wapo, na watu wanawakimbilia. Wewe nikutie moyo asubuhi ya leo, ikiwa kuna mtu anajifanya nabii na anasema maneno yake mwenyewe, anaota mandoto ya usiku, anakuja anawaambia watu nimeonyeshwa, na sio Mungu amemuonyesha. Rafiki, Yeremia hakusema maneno yake. Mungu alimwambia nitakupatia ya kusema. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza masomo haya tunataka tuwe imara, maana wameibuka wa manabii wa uongo kama inavyosema kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari ule wa 15, 16, anzia 15, 16, 17. Wameinuka na wanasema, anzia pale 17 pale kitabu cha Mathayo 7:17 inasemaje?
Utaona dunia hii kuna watu wameinuka na wanakaririsha watu kusema maneno fulani ambayo si Mungu amewaambia, ila tumeona baadhi ya manabii Mungu alizungumza nao, hakutuacha gizani. Anasema Bwana Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia siri watumishi wake. Na ndiyo maana tumekuja katika viwanja hivi tuone yale ambayo Mungu ametufunulia katika kizazi chetu hiki, maana Mungu ametufunulia, hakutuacha gizani. Na ndio maana nataka niwaambie tusihofu. Mungu ana mipango mizuri na sisi. Mungu ana matumaini na sisi. Usiogope kana kwamba sasa Mungu naendelea kuangamia. Mungu ana mipango na wewe. Haleluya. Lakini hakika ndani ndani ni mbwa mwitu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tutawatambua kwa matunda yao. Na leo wametapakaa dunia nzima, wanasema mambo, nitakununulia, wanasema pokea magari. Wewe umepaki magari wapi? Pokea manyumba. Wewe una benki ya nyumba. Watu wa namna hiyo na wanajiita manabii. Biblia imesema wapi pokea majumba? Umewahi kusoma? Biblia imesema siku sita fanya kazi utende mambo yako. Biblia imesema na tutakula kwa jasho, na asiyefanya kazi afanye nini? Leo mtu anakuambia pokea majumba. Hey, uliza amepaki wapi benki ya manyumba? Ama uliza ni maswali au hamjawahi kuwaona? Anakuambia njoo utabarikiwa, wewe utapata hela. Wapi hizo hela umepaki? Ndugu zangu, Biblia iko wazi. Tujihadhari na nini? Tujihadhari na manabii wa uongo, maana wanakuja kama wanakondoo, lakini ndani ndani ni mbwa nini? Kwa hiyo tahadhari imetolewa ili uangalie. Biblia imeonyesha vyanzo vya unabii kwa kifupi, maana anaweza kaeleza kwa undani, lakini kwa kifupi ameonyesha mianzo ya unabii unaanzaje. Na ndio maana tunamwangalia Yeremia. Angalia japo hili, Yeremia hakusema mimi ni nataka kuwa nabii. Tuliposoma kwa Yeremia hakusema nataka kuwa nabii. Mungu ndiye aliyesema nimekuweka kuwa nabii, si ndio? Na mfano wa Musa pia. Musa, Mungu alimuita Musa katika kichaka kilichokuwa kikiwaka moto. Musa hakujitangaza mwenyewe kuwa nabii. Ukisoma Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi 10. Alijitetea, mimi nani hata niende kwa Farao? Kutoka sura ya 4 mstari wa 10. Mungu alimjibu na kumpa kazi. Pia Isaya, Mungu alimfanya, sio kwamba alijifanya. Ukisoma Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8, utasoma kwa wakati wako. Isaya alipomuona Mungu alitambua udhaifu wake. Ole wangu kwa maana nimepotea. Baada ya kutakaswa, Mungu akauliza, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isaya akajibu, mimi hapa, nitume mimi. Haleluya. Hakujifanya. Hapa tunaona tofauti kubwa. Isaya hakujichagua kuwa nabii. Mungu alimuita, ndipo akaitika mwito. Na hata leo hao wanaoinuka, wanaojifanya, tuwaangalie kwa makini. Na ndio maana kwenye viwanja hivi usije ukavutwa na mtu anayejifanya au aliyechaguliwa na mtu fulani kwamba ni nabii. Nabii anateuliwa na Mungu peke yake. Mfano hata Amos sura ya 7 na mstari wa 14 hadi 15, Amos alisema, sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji, naye Bwana akaniita. Bwana akaniita. Hii ni fundisho muhimu sana. Nabii wa kweli habebi cheo kwa kujipa mwenyewe. Nabii wa kweli habebi cheo kwa kujiita. Hivi bado nauliza, maana nachelea kutoka hapa. Hivi leo hakuna manabii wanaojiita?
Wapo.
Ni manabii wa Mungu?
Hapana.
Ni manabii wa nani huyo? Wa yule muovu. Kwa hiyo ikiwa sisi tulio kwenye mikutano hii tunaamini manabii waliojiita, tunakula cheusi chekundu. Tuko sawa sawa? Maana ni wadanganyifu. Mathayo 24:24 alisema, sikiliza, Mathayo 24:24. Mathayo 24:24 inasemaje?
Mathayo 20, sikia. Maana nabii wa kweli habebi cheo kwa kujipa mwenyewe. Mungu ndiye anayemuita. Nataka nitangaze hapa, Mungu ndiye anayemuita. Ukisikia mtu anajifanya au anachaguliwa na wanadamu na kujipa cheo mwenyewe, mimi ni nabii mkuu, mimi ni nani? Wewe mwangalie vizuri, mpime kwenye maandiko. Kitabu cha Mathayo 24:24.
Neno la Mungu linasema, Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Linasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa namna gani?
Wa uongo.
Lakini kazi yao kubwa ni kufanya nini?
Kuwapotosha.
Kwa njia zipi?
Kwa njia za kuonyesha ishara na maajabu.
Yaani leo dunia ukinapoiangalia sasa, unafikiri ishara ni tiketi ya kwenda mbinguni? Unapoona mtu labda kapona ugonjwa fulani, ni tiketi ya kwenda mbinguni?
Hapana.
Kupona sio tiketi. Usiposhinda dhambi, mpendwa unayesikiliza, usiposoma Biblia, anasema ikiwa watu wangu walio kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao, nitasikia toka wapi? Na kuiponya nchi yao. Si kufanya ishara. Unaweza ukafanya ishara zote, lakini bado isiwe ni tiketi ya kwenda mbinguni. Haleluya. Maana manabii wa uongo wamejikita kwenye ishara. Sikiliza nikuambia asubuhi ya leo, tutajifunza mengi wiki hii. Unakuta mtu anakuambia, Bwana, mimi ni nabii, njoo chukua maji ya upako. Maji ya nini? Hivi maji ni Yesu? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema, nimeangalia kwenye mafungu mengi, nikamwangalia Petro na Yohana walipoingia hekaluni saa 9, saa za kusali, wanasema hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tutakachowapatia kwa jina la Yesu. Simama, fanya nini? Au walitumia maji? Walitumia mafuta? Walitumia chumvi? Lakini leo manabii wa uongo waliojifanya wanatumia hivyo vitu na watu wanatamani. Hizo ni hirizi. Nataka nikuambia asubuhi ya leo, maji ni hirizi, haina tofauti na vaa mkononi. Mafuta ni hirizi. Ikiwa unaamini hivyo vitu ni kama hirizi, maana Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana hao waaminio, kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo. Kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Kwa jina la nani? Kwa hiyo tunafanya kazi na ya Yesu, hatutumii hivyo vitu kama maji, kama chumvi. Juzi nimeona kifusi cha upako unauziwa shilingi 10,000 kilo. Mapasta mnaonisikiliza hapa, kilo huko mbali kwa manabii wanauza huko Dar es Salaam, na mtu wa Mungu anakimbia kwenda kununua kifusi cha udongo. Kweli ni Yesu? Ni Yesu. T-shirt za upako za manabii wa uongo wanaenda kununua. Wewe nikutie moyo asubuhi ya leo, manabii wa kweli hawafanyi hivyo, maana Biblia haiwaongozi kufanya hivyo. Haleluya. Maana watu wamejaa katika hiyo hali, wamejaa katika hivyo vitu. Kifusi unanunua udongo, watu wanatembea na vimafuta. Wakina baba wamechukua kwa manabii wa uongo, wanaweka kwenye makutura yao, wakisikia kuuma kichwa wanachukua wanajipuliza, sio wanajipaka, wamama wanabeba wanaweka humu, wakiona hali ni mbaya wanatoa. Hizo ni hirizi. Wewe nikwambie, manabii wa kweli hawafanyi hivyo. Haleluya. Hivi Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Halafu unachanganyikiwa. Halo? Lazima, unajua dunia leo imechanganyikiwa. Kila mmoja anatafuta chimbo lake ili akae hapo, lakini chimbo la kanisa hili, chimbo la kanisa hili ni Biblia na roho ya nini? Biblia na roho ya nini? Mungu awabariki. Mungu awape nguvu ya kujifunza Biblia. Mungu awape nguvu ya kuhudhuria kwenye kambi ili tuende kuchimba zaidi. Tunapofikia mwisho, tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kutuleta katika viwanja hivi.
Tunaendelea kuangalia vyanzo vya unabii. Tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo alama za nyakati zimekaribia. Tutajifunza vyanzo na alama zile za kutuandaa. Mungu wa mbinguni tusaidie, tunapojifunza tukaelewe, tunapojifunza Mungu tukatembee katika uzuri wako. Maana hatukuja tu hapa tusome maneno yetu, tumekuja hapa tusome Biblia, tujifunze unabii, tujifunze hizi alama ambazo zinatuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Neema yako na upendo wako ukakae katikati yetu. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina.